Mkanganyiko upo ni mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia barua, kitu ambacho kinachanganya hapa, bodi ya ligi, kwa nini waahirishe mechi? Yaani kulikuwa na sababu gani ya kuahirisha mechi? Umenielewa vizuri?
Okay, yeah.
Mimi hapa naweza nisimlaumu Simba. Mimi ndo bodi ya ligi, si ndio?
Ndio.
Mimi kazi yangu ni kutoa komandi, labda nilipoona huyu yeye hajafanyeje, labda hajazingatia kanuni, si ndio? Amekuzuia wewe kuingia uwanjani.
Ndio, Yeah.
Sawa. Tunakwenda kumalizana, baada hapo mimi nampa adhabu.
Okay.
Sawa. Lakini wewe nenda uwanjani. Bodi ya ligi ndio kitu ambacho walipaswa kukifanya.
Wafanye.
Lakini kosa jingine ambalo lilifanya, bodi ya ligi inafika mpaka saa 5, saa 5, saa 6 bado wanatoa taarifa kupitia mitandao yao ya kijamii, wanahamasisha kwamba watu waende uwanjani. Sawa.
Hamna taarifa ya kuahirishwa.
Hiyo saa 5.
Ndio, hamna taarifa ya kuahirishwa.
Kabla ya hapo ndio.
Okay.
Bodi ya ligi wanaendelea wanaandikaje pale? Dabi ipo kama kawaida. Umeelewa vizuri?
Okay.
Kumbuka issue yenye tension kubwa kama ile, watu wanafuatilia kila taarifa kutoka kwenye chombo chenye mamlaka ambayo ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi inaendelea kutoa taarifa. Ilipofika majira ya saa 8, sijui saa 7, saa 8 hapo.
Okay.
Watu wanasema ho, so watu, bodi ya ligi inakuja inaahirisha
hiyo mechi
kwa sababu ambazo ukizisikiliza kabisa kabisa huelewi kwamba hapa kulikuwa na kitu gani, walikuwa wanataka wafanye nini, walikuwa wanamaanisha kitu gani, waliwaogopa Simba au yani huelewi, hawana sababu ya msingi ya kuahirisha mechi. Mpaka sasa wanashindwa kujieleza bodi ya ligi. Yani wamekosa kabisa ile uthubutu wa kujieleza, kwa sababu watajieleza nini? Yani watu waelewe.